Zuchu hivi karibuni amekuwa akijitahidi sana, akifanya juu chini shepu lake pamoja na umbo lake liweze kuwa vizuri. Hivyo amekuwa akishinda sana gym na gym yake ipo kwa Diamond Platnumz pale, huwa ndo anapendelea sana kwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya kufanya gym, na akienda kule kuna video kabisa ambazo anarekodi, anatuma Instagram, Snapchat ili tujue progress zote ambazo anatumia katika kuhakikisha tunaona namna ambavyo anabadilika kutoka shepu lake la zamani hadi shepu ambalo anahitaji kufikia. Lakini huenda si yeye ambaye anataka kuwa na shepu, lakini Diamond Platnumz ndiye mwanaume ambaye anasemekana ana date naye sasa hivi, na asilimia kubwa ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedate nao wana mashepu mazuri kabisa. Ukimwangalia Zari na shepu nzuri, Hamisa pamoja na Wema Sepetu, bila kumsahau Tanasha Donna. Hivyo na Zuchu na yeye kwa sababu tayari ameshajiingiza kwenye listi ya wanawake wa Diamond Platnumz, basi ni lazima aweze kuwa na muonekano wa kistar, lazima aweze kuwa na muonekano wa shepu nzuri kabisa. Hivyo anajitahidi sana, anafanya sana mazoezi katika kuhakikisha kwamba shepu lake linakubali. Mwanzoni ilikuwa ni vizuri tu, lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda watu wanashtuka, mbona mabadiliko yanakuwa kama hayaonekani vile. Sasa kuna video moja ambayo Zuchu ameiposti siku ya jana. Hii video inamuonesha amevaa nguo ambayo inambana sana na inaonesha vizuri kabisa shepu lake lipoje na vitu kama hivyo. Na hiyo nguo ndio imezua gumzo na kusema mbona mambo yapo pale pale, kwamba hakuna mabadiliko na shepu aliongezeki zaidi zaidi, shepu linazidi kuingia ndani. Hebu tazama kwa makini kabisa hii picha na uweze ukaizumu maeneo hayo ya shepu la Zuchu, na utagundua kwamba Zuchu wa zamani yupo vile vile, kwamba shepu lake halijaongezeka kabisa. Sasa watu wanasema itabidi tu akubaliane na hali, kama atashindwa basi aweze kwenda Uturuki kama alivyoenda Muna Love na aweze kubadilisha shape kwa kufanya surgery na vitu kama hivyo. Of course ni vitu ambavyo vinawezekana, kwa sababu ukiwa na shape dogo na unahitaji kuongeza, basi kama una pesa na una hela ya kutosha kabisa, unaweza kwenda Uturuki kwa ajili ya kufanyiwa surgery na mambo yakawa vizuri kabisa. Lakini Zuchu inaonekana alikuwa si muumini sana wa hayo mambo, na ndio maana akaamua kufanya mazoezi tu, lakini mazoezi yatachukua muda mrefu sana hadi kubadilisha shepu lake kuwa vizuri kabisa, na Zuchu ameamua aweze kuendelea tu na mazoezi. Lakini Watanzania wanasema hapa Zuchu tutakesha, basi fanya juu chini, kama una pesa tu uende Uturuki kwa ajili ya kufanya surgery na vitu kama hivyo. Umuulize Tanasha alifanyaje, mbona unatumia njia ngumu wakati njia rahisi zipo. Na mpaka sasa hivi watu ambao wanasemekana wamebadilisha mashapu yao, kuna Hamisa, kuna Tanasha Donna na mashapu yao yako vizuri kabisa. Lakini kwa Zuchu ambaye ameng'ang'ania mazoezi sana, shapu lake inachukua muda mrefu sana. Zuchu tunamuona yule yule kila siku, na watu wanasema bwana haipendezi. Itabidi kama una hamu sana na hicho kitu, tafuta pesa, lipia kwa ajili ya kufanya surgery. Asante sana. Ushauri wako ni nini kuhusiana na mwonekano wa Zuchu na hilo shepu lake ambalo amekuwa akilitafuta kutoka mwaka 2019 hadi sasa hivi bado kitu kipo vile vile? Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD. Andika komenti yako yoyote kuhusiana na mwonekano wa Zuchu pamoja na utafutaji wake wa shepu. Lakini pia kuna baadhi ya watu nimeona pale wanamshauri kama ni ngumu sana basi tafuta kigodoro chenye nyama nyama kile, vaa, utapendeza tu na utakuwa hauna shida tena ya kufanya mazoezi ya kutafuta shepu. Asante sana mtangazaji, ndio hivyo, naitwa Hansi. Hapo chini andika komenti yako yoyote. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele, lakini pia kutazama habari zetu mbalimbali. Asante sana, nikutakia siku njema.